Pride.
Naomba nijielekeze Shirika la Bandari Zanzibar. Moja, kukosekana kwa takwimu sahihi za kontena zinazoingia kutoka nje ya nchi. Ukaguzi wangu umebaini kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia tarehe 1 Januari 22 hadi tarehe 30 Juni 22, taarifa za takwimu za kontena zinazoingia kwa mujibu wa kitengo cha takwimu cha Shirika la Bandari kiliripoti idadi ya kontena 14,421 zilizoingia Zanzibar, ambapo kwa mujibu wa takwimu za mfumo uliopo shirika la meli umebainisha idadi ya kontena zilizoingia kwa kipindi cha miezi 6 ni 15,814 na hivyo kupelekea uwepo wa tofauti ya kontena 1393 ambazo taarifa za kuingia kufanyiwa malipo zilikosekana kwa upande wa shirika la bandari, jambo ambalo linatia shaka juu ya usahihi wa taarifa zilizoripotiwa na shirika la bandari na kupelekea uwepo wa viashiria vya upotevu wa mapato yatokanayo na uingizaji wa kontena Zanzibar. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa vile mfumo wa shirika la meli uliripoti idadi kamili ya kontena zilizoingia, naishauri serikali kufanya ufuatiliaji wa kina kujua tofauti ya kontena niliyoibainisha na thamani halisi ya fedha inayotokana na tozo ya kontena hizo ili kuweza kunusuru upotevu wa mapato ya serikali. Mheshimiwa Rais, naishauri serikali kufanya hivi kwa sababu niliandika barua kwa shirika la bandari nilikosa majibu. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, dosari zilizobainika katika zabuni ya mfumo wa kielektroniki wenye thamani ya dola za Kimarekani 6,569,143.3, dola za Kimarekani 600,569,143.3, sawa na wastani wa shilingi bilioni 15.32. Ukaguzi wangu ulipitia taarifa mbalimbali za shirika la bandari Zanzibar na kubaini kuwepo kwa mkataba wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 6,569,143.3 sawa na wastani wa shilingi bilioni 15.32 ulioingiwa baina ya shirika la bandari kwa ajili ya utoaji wa huduma ya ushauri elekezi wa mfumo wa kielektroniki wa bandari, yani e-port. Katika ukaguzi wangu niliofanya kupitia mkataba wa zabuni ya mfumo wa kielektroniki, dosari zifuatazo nilizibaini. Moja, mshauri elekezi kuwa ndiye mtengenezaji wa mfumo wa e-port kinyume na utaratibu. Lakini dosari ya pili, kutokupatiwa muhtasari wa kikao cha bodi ya wakurugenzi kilichojadili uamuzi wa mshauri elekezi kuwa mtengenezaji wa mfumo. Lakini tatu, nimebaini kati ya moduli 5 za mfumo wa e-port ni moduli moja tu ya usimamizi wa mafuta iliwasilishwa na kuanza kutumika, ambayo si miongoni mwa kazi muhimu za uendeshaji wa shirika la bandari. Lakini nne, kuto kuingizwa kwa mahitaji ya mfumo katika mpango wa manunuzi ya mwaka wa shirika kwa mwaka wa fedha 21/22. Lakini tano, kukosekana kwa baadhi ya nyaraka muhimu zinazohusiana na mkataba wa mfumo wa kielektroniki wa bandari. Lakini sita, sikupatiwa ushahidi uliobainisha utekelezaji wa maoni na mapendekezo ya mwanasheria mkuu wa serikali baada ya kuwasilishwa kwa rasimu ya mkataba ili kuweza kujiridhisha. Lakini saba, kukosekana kwa mshauri elekezi ambaye atasimamia ubora wa kazi inayofanywa na mtengenezaji wa mfumo kutokana na mshauri elekezi kugeuka kuwa mtengenezaji wa mfumo. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kuwepo kwa dosari nilizozibainisha hapo juu kunapelekea kutia shaka juu ya thamani halisi ya fedha iliyotengwa katika utekelezaji wa mradi, jambo ambalo ni kwenda kinyume na makubaliano kupitia mkataba nilioubainisha hapo juu. Kutokana na dosari nilizozibainisha hapo juu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, naomba nimshauri au niishauri ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kuangalia tija itakayopatikana na kuishauri serikali ipasavyo ili kunusuru athari za kisheria zinazoweza kujitokeza baadaye. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, naomba nijielekeze Shirika la Biashara la Taifa kwa haraka na mwendo kasi. Dosari ya kwanza Ni kukosekana kwa mapato ya uzalishaji wa mafuta yenye thamani ya shilingi bilioni 3.72. Katika ukaguzi wangu nimebaini kwamba kiwanda cha Makonyo kiliopo Wawi Pemba kinafanya uzalishaji wa mafuta kupitia mashine ambayo ina njia mbili za uzalishaji.
Tangazo la nafasi za masomo ngazi ya certificate na diploma.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawakaribisha wahitimu wote wa kidato cha nne waliofaulu kuchagua na kutuma maombi ya kujiunga na Chuo cha Maji kwa muhula wa mwaka wa masomo 2023-2024 utakaoanza mwezi Oktoba mwaka 2023 katika ngazi za astashahada na stashahada, yaani Basic Technician Certificate na Ordinary Diploma katika fani zifuatazo: Water Supply Engineering, Sanitation Engineering, Hydrogeology and Water Well Drilling, Irrigation Engineering, Water Quality and Laboratory Technology, Hydrology and Meteorology na Operation and Maintenance of Water Systems Engineering. Kwa kampas ya Singida, fani zinazotolewa ni Water Supply Engineering na Water Quality and Laboratory Technology. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha nne, awe na ufaulu kuanzia alama D4 na kuendelea. Alama D3 ziwe kati ya masomo ya sayansi, yaani hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jiografia, kilimo na engineering science. Aidha, D2 na National Vocational Award NVA Level 3 katika eneo la uhandisi na rasilimali za maji. Tuma maombi bure ya kujiunga na chuo kwa njia ya mtandao kupitia www.waterinstitute.ac.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 20 Julai 2023.
Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0673679352, 0747900904, 0735909907. Wote mnakaribishwa.